Mawe. Watu walimshambulia kwa mawe mpaka akadondoka. Kabla ya kufariki, Stefano anatangaza msamaha. Bwana, uwasamehe watu hawa, usiwahesabie dhambi hii. Rudi nyuma ujiulize sasa wewe kwamba wako watu wangapi waliokukwaza? Wako watu wangapi waliokusema vibaya? Wako watu wangapi ambao hawakufanyia mazuri? Wako watu wangapi ambao umewaweka ndani ya moyo wako hujasamehe? Sasa jiulize swali, utaingiaje kwenye magoti? Tukandamize andiko jingine, Mathayo 6. Mathayo ngapi watumishi? Tuongeze andiko hapo litusaidie.
Deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni.
Kama sisi nasi utusamehe wadeni zetu. Maana uwasamehe wale wanaokuumiza, walikukwaza moyo. Sasa kama jinsi Mungu anavyotusamehe sisi, wewe je? Tena Biblia inasema kwamba kama sisi tunavyowasamehe wadeni zetu, kama tunavyowasamehe wadeni zetu, kama tunavyowasamehe. Kuna watu wamekataa kuwasamehe waume zao. Mama nani ameniangalia, sio wewe. Yaani nimetaja jina jamani, usinionee. Ameniangalia kwa huruma mno. Mama, hivi nani mimi sijasamehe? Wewe sio wewe kabisa. Bwana atusaidie sana. Kuna wamekwazana 2018 mpaka 2020 hawajasameheana. Mwingine anaapa sitakaa nimsamehe fulani milele na milele. Na mimi nikwambie mapema, kanywe gongo. Kama hutatangaza msamaha kwa mtu aliyekuumiza kwa maneno, hata kama alichukua mali zako, achilia. Mwachie ili uwe na sababu ya Mungu kukusikia maombi yako. Achilia. Msamaha ni jambo la maana mno. Usifunge ukashinda njaa bure. Unafunga una chuki na mtu, unafunga hujasamehe, unafunga hujaachilia. Na wewe uliyefanya hayo madoido, unajua kwamba mimi na Nyamagaya sielewani naye, au katibu wa kanisa hapa, umsemo wa vijana siku hizi na bifu, wanasema na bifu naye, na bifu naye, anakaa miezi ana bifu. Mimi siwezi, nikwambie ukweli, kukaa na kitu humu ndani mwaka unaisha, siwezi. Ndio maana siku moja nilikuwa sijui kwa jana, sijui juzi, nilikuwa nachekesha njiani, tunatoka jana, tunatoka msibani, tunaongea ongea, kaongea ongea tu maneno maneno. Mimi nikasema mimi nashukuru kuzaliwa mwanaume pia. Unajua wakati ukiwa kwa jinsia hiyo, shukuru ananiangalia. Wewe kwambia ndio wewe shukuru kuzaliwa nani? Yes. Mungu aliona vema wewe mwanamke. Na Mungu aliona vema uwe kwa jinsia ulivyo. Kuwa hivyo ni mpango wa Mungu na kusudi la Mungu maalum kwa utukufu wa Bwana. Usije ukajuta hata siku moja kwamba lengo ni heri ningekuwa mwanaume. Heri ningekuwa mwanamke. Ulivyo hivyo ndio sawa. Maana Mungu aliona uwe hivyo. Jipigie makofi ulivyo. Wote tunaunganishwa kwenye kiroho kimoja kwamba lazima uwe mtakatifu, lazima ujifunze kuachilia. Amen. Haleluya. Mimi ni mama, ikitokea tu nimemiss kidogo. Siku moja nilimiss. Najua kama hapa nimefanya mburanda. Ovyo ovyo hapa. Anasema kama mtaji. Jioni nikajiseti mwenyewe. Tena ilikuwa jioni tu, nikamkuta kwenye mti wa mwembe wa mchungwa pale nyumbani. Nikasogeza kiti. Mama, unajua pale mimi nimefanya makosa ya kutosha kabisa. Si unisamehe. Naye akacheka tu. Sema hilo nalo. Sasa au zamani, sema achilia kabisa.
Nimekuja kuomba msamaha ili niendelee shughuli zangu. Nimekukosea, nisamehe ili niendelee. Unaona, hayo ndio maisha. Umekosea bado wewe ni mwanaume ngarambe? Hapana. Hata kama mwanamke amekukosea wewe omba msamaha kwa mke wako. Utaona mama anakupenda mwisho wa sheria. Unaelewa? Oh, hey. Wewe umekosea. Yaani ndivyo maisha. Ndio maisha. Omba msamaha. Tengeneza, weka vizuri sura ya Kristo ndani mwako. Weka mazingira ya Mungu yaliyo wima ndani ya maisha yako. Haleluya. Usiweke fitina kanisani. Hivi mkigongana nje mnafanyaje sasa? Si utavunjika miguu buru uanguke. Unaonaje ukiwa huru namna hii? Mimi nimesimama mbele yenu niko huru. Niko huru kwenu. Niko huru. Nikianza hapa kwa foto namwambia tu bwana sio mzee shikamo. Mwiko mzee kunywa soda, anacheka. Kwa nini? Nina amani naye. Maandiko yanasema hivi. Linasema hivi. Unapoenda kutoa sadaka madhabahuni, upatane kwanza na mshtaki wako, alafu iache sadaka usiitoe. Utoe sadaka James, umeshapatana. Toa sasa sadaka. Hii sadaka wakati mwingine tunazileta hapa, Mungu azikubali kwa sababu unaitoa sadaka wakati hujapatana na mama Spero. Alafu anakuona haleluya, haleluya, twende kwa Yesu tunampenda, chekele. Lakini ukigeuka unakutana macho na yule adui yako, unatuepusha tena, haleluya. Hayo sio maisha, ni maisha hayo. Ukisimama hapa sasa nyinyi wahudumu wa hapa unahakikisha kwamba wote huna tatizo nao, huna tatizo nao. Mzee Luka, ukisimama hapa maana wote huna tatizo nao. Watapokea pambio, watapokea nyimbo, utawaeleza, watasikia, watakupokea. Bwana asifiwe sana. Una nini? Umesamehe. Huyu angalia Stefano, alisamehe watu ambao wamempiga mawe, halafu anafariki. Jiulize hapo. Na Yesu mwingine alikuwa Yesu. Yesu yuko msalabani, anataka kufariki, anasema Bwana usiwahesabie dhambi hii. Kwa sisi kwa akili nyepesi, wanyongwe. Usije ukaniuliza swali, mbona wachawi unatuambia tuwapige? Piga! Piga! Sio mimi, ni maandiko yamesema. Simwache akaishi. Sio maana ya kwamba ubebe upanga. Vita vyetu sio vya mapanga. Vita vyetu ni katika roho. Tunatembea, tunaachilia moto katika roho, tunaachilia mishale ya moto katika roho, tunaachilia panga zipo za kiroho. Unatamka, Mungu anashughulika. Hatubebi mapanga kupigana. Hapana. Hapana. Sio hivyo. Sio hivyo. Twende Isaya hiyo hiyo 26. Twende mstari wa 26 sasa. 26.
Unikumbushe na tuhojiane.
Unikumbushe na tuhojiane.
Eleza mambo yako upate kupewa haki,
Eleza mambo yako
upate kupewa haki yako.
upate kupewa haki yako. Hivi Mungu anasahau? Sasa amesema, amkusoma nyie? Amesema hivi, unikumbushe alafu tuhojiane, alafu ueleze mambo upewe haki yako. Huyo ni Mungu anaacha wazi. Unaona? Unikumbushe. Nini? Mungu anasahau? Sasa mbona hapa anatuambia tumkumbushe?
Umkumbushe alafu hojiane na Mungu. Halafu naeleza zile kazi. Ngoja nikwambie, twende Isaya hiyo hiyo 38 mstari wa pili. 38 Isaya.
Mstari wa pili nasema, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani,
Karibu. Akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema,
akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Unaona?
Hezekia akalia sana sana.
Kaba wote mnisikilize. Huku Isaya 43 amesema hivi, unikumbushe na tuhojiane. Ezekieli anamkumbusha Mungu. Anasema, Bwana kumbuka nimekwenda mbele zako katika kweli. Sema na nguvu, kweli. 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 Anasema nimekwenda mbele zako katika kweli. Anasema anamkumbusha. Nitakwambia sasa, Mungu si kwamba amesahau. Ngoja nikuonyeshe kweli ni nini. Injili ya Yohana 17 mstari wa 3. Twende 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 mteule. Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wako kwa kusikiliza, tunatafuta nini? Tunaangalia nini? Ongeza nguvu, tunaangalia nini? Anaposema nimekwenda mbele zako katika kweli, ana maana hii, nimekwenda mbele zako katika kweli. Tumeiona kweli. Anasema unitakase, watakase kwa ile kweli, na ile kweli ndilo neno lako. Sasa anasema nimeishi katika kweli, maana yake ameishi katika yeye, ameishi katika Mungu. Ni sawa na kusema unataka kuniua wakati mimi naishi kwako, nimekukosea nini? Unaona? Yaani iko hivi, kuna kuingilia. Yesu ndio huyu hapa ameshuka. Hamna, wale watu wake, hao ndio watu wa Mungu anaotaka utembee ufanye ndio mema mbele za Bwana, ni hao watu wake. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Hasa anasema nimekwenda katika kweli, maana yake ameishi ndani ya neno la Bwana, ameishi. Ukienda sasa ukisoma hebu nende nisome hiyo Injili ya Yohana 17:17. Ongeza mwinjilisti.
Nasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Unaona? Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Sasa Ezekiel anasema nimekwenda katika kweli, maana yake ameishi ndani ya neno la Mungu, na kama ameishi ndani ya neno la Mungu ni sawa na kusema nimeishi ndani yako. Ndani yako. Ndani yako maana gani hapa sasa? Ngoja nikwambie tena cha maana. Oh. Biblia inasema kile kiujazacho moyo ndio kimtokacho. Unanisikiliza? Sasa kama amejaa Yesu ndani ya moyo, mfano mzuri huu hapa. Hii ni Coca-Cola. Ukinywa hii soda utaicheua baada ya muda msio mrefu. Unaicheua Fanta? Utacheua Coca ile ile ulioinywa. Sasa ina maana hii, nimeishi uwatakase kwa ile kweli, na ile kweli ndio neno lako. Huku anasema